Basi nimetembelea Kigoma mimi na sijapata nafasi ya kutembelea sehemu nyingine. Kwanza ofisi tunalikuta liko clustered na makaratasi machafu chafu. Yaani mtu yote ukiingia unakuwa huna matumaini kama patatoka cheti hapo. Sasa mmeletewa vifaa vya kisasa. Tuwe na ofisi safi, nyaraka zitolewe safi. Lakini nataka kuambia kitu kimoja. Juzi tumemaliza zoezi la kusajili vijana kwa ajili ya kwenda JKT. Tulikuta mazonge mazonge mengi sana. Mnatoa vyeti vimefutwafutwa, mnatoa vyeti havieleweki eleweki, mnatoa vyeti vya aina mbili mpaka tatu, vingine vya typewriter, vingine vya kompyuta, vingine vina mihuri, vingine havina mihuri. Nyinyi ndio mlituletea wale vijana kupitia kamati zenu za usalama za wilaya. Wengine forgery, mtu amekomaa kama mimi hapa anasema ni ana miaka 17. Sio jambo la mzaha. Wilaya ya Kigoma vijana wote waliletwa kwa ajili ya kujiunga na JKT kupitia mfumo wa darasa la saba. Tuliwapiga chini wote kwa sababu wamekuja vijeba kabisa, wamekomaa, wanasema wana chini ya umri wa miaka 18, lakini mmetoa nyinyi vyeti. Wewe si ndio afisa tawala wewe? Najua wote hapa. Chezea wewe. Najua wote. Mnaweka saini, mnapiga mihuri kwa umri usiofanana. Na bahati mbaya sasa hivi vyeti vinatolewa leo hata kama mtu alizaliwa miaka 50 iliyopita. Tengenezeni mechanism ya kufanya verification. Simamieni vetting. Sio mtu akija tu nani amefunga mbuzi nje huko, akiingia ndani, oh, mimi nilizaliwa mwaka fulani. Haya, andika mwaka fulani. Piga piga chapa. Haya. Muelewe hili swala lina mustakabali wa mambo mengi kitaifa. Usalama umo umo, uhakika wa idadi ya watu umo umo kwa ajili ya mipango ya maendeleo, kuna mambo ya tiba umo umo.
Majina yangu naitwa Elia Rubeja, ninafanya kazi ofisi ya makao makuu ya RITA Dar es Salaam, na mimi ni afisa msajili. Ikumbuke kwamba kumekuwa na maendeleo wakati miaka ya 50 ngapi kuja mwaka 90, kompyuta teknolojia ya kompyuta ilikuwa haijaenea sana. Wadau wetu wengi walishaondoka kwenye matumizi ya nyaraka za typewriter, wako kielektroniki zaidi. Kwa hiyo na sisi ni hali tu ya kawaida ya maendeleo. Na sisi tumeondoka kwenye typewriter ambayo ni kimsingi ni kazi ya mkono sana, manual work, lakini imerahisishwa zaidi na kompyuta, na uhifadhi wa kumbukumbu kwa kompyuta ni mrahisi kuliko ilivyokuwa wakati wa typewriter. Na kwa hiyo walionavyo sio kwamba sio vyeti halali, ni vyeti halali, hata sasa ni vyeti halali. Kazi ya kwanza ya afisa msajili wilayani na makao makuu na popote ni kumuona anayekiomba cheti, anayekihitaji cheti uso kwa uso, na kuhojiana naye na kukagua nyaraka zake. Watu waliochelewa kuandikishwa hawakuandikishwa ndani ya siku 9 toka wazaliwe, wanaandikisha wakiwa na miaka, yani ameshakuwa mtu mzima, ameshamaliza shule, ameshahangaika na maisha huko. Wengine wanapata nyaraka kwa kushusha miaka kwa makusudi yake binafsi. Kwa hiyo kama wajibu wa afisa msajili unapogundua hilo, yale maombi unatakiwa uyakatae. Sheria ya usajili wa vizazi na vifo imeweka adhabu kwa yeyote anayeleta nyaraka za uongo na kumdanganya msajili na kujipatia cheti akapata haki zisizomstahili. Kwa hiyo yeyote anayeleta nyaraka ambayo ameshusha miaka, kaongeza miaka na vyovyote vile, kadanganya mara alikozaliwa, kadanganya labda asili ya wazazi wake, huyo ametenda kosa la kuforge, ameforge, hiyo ni jinai. Anatakiwa aingizwe kwenye vyombo vya dola na kushtakiwa.
Kwa majina naitwa Fred Magumba, mimi ni area manager wa Norwegian Refugee Council NRC. Kuna hii mradi ya kusaidia watoto wa kuonda chini ya miaka 10 kupata ile vyeti inaitwa birth certificate. Kwa kisheria serikali ya Tanzania inataka kila mtoto mwenye amezaliwa apate hiyo kieti, lakini kwa kuwa hizi mikoa zenye na hizi wilaya zenye tuko nazo zenye nimetaja, watu wengi wako na shida, wazazi hawaelewi sana maana za hizo vitu, na hata wakitaka wanakuwa na shida sana kuzipata. So lengo letu ni kusaidia serikali namna gani wanaweza kuharakisha hizo vitu zipatikane, kwa kuwa tulifanya assessment tukagundua ni watoto wengi sana sana mno Wenye hawajapata hizo vitu. So lengo letu tukishirikiana na serikali na wale wenye wana register watu waliona wanataka wasaidiwe sana na vitu za ku produce hizo vyeti na namna ya kufacilitate kuambia watu na fees, kwa kuwa hata kuna fees kidogo zenye lazima mtu atoe kabla hajapata hiyo kiti. So hizo zote ni vizuizi zenye zilikuwa hapo kwa watu wenye hawajiwezi kupata hizo vitu. So serikali yetu linasaidia kutoa hizo vizuizi ndio watoto kadhaa waanze kupata hizo vyeti. Tumelenga tu hizo sehemu zenye ziko karibu karibu na refugee camps, hizo vijiji ziko zenye karibu na refugee camps, lakini kama Kibondo town yenye karibu na Nduta, Kakonko, hata hiyo karibu na Mtendeli. So tumelenga hizo vijiji zote zenye ziko karibu karibu. Hatulengi wilaya yote ama mkoa wote, lakini zenye ziko karibu karibu. Kwa kuwa mradi si mkubwa sana, tunalenga watoto kama 1,000, 7,500, 2,500 kwa kila wilaya. Kwa hii mradi wa kwanza tukifaulu na tukiona kama mahitaji zipo, lazima tutaomba mradi mwingine, ndio tuendelee kusaidiana.